Ngoma vita ngoma, ngoma vijana ngoma, ngoma vilabu ngoma, ngoma leo bwana, ngoma ngoma, natuma moto kutoka kwa vibandao, natuma moto kutoka mizimu, natuma moto kutoka waganga, natuma moto kutoka wachawi, natuma moto kutoka waganga, natuma moto kwa mapiko yao, natuma moto kwa machumba zao, natuma moto kwa hirizi zao, natuma moto kwa makundi yao. Ngoma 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 ngoma, usibakishe, ngoma usibakishe, ngoma usibakishe, ngoma usibakishe, ngoma turoga, wanaoturoga, ngoma leo ngoma, wanaotufunga, ngoma leo ngoma, wanaoturoga, ngoma leo ngoma. Fire, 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 wanaoturoga, fire, fire, wanaotutesa, fire, fire, wanaotusumbua, fire, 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 fire. Wapi shangwe na vigelegele? Amen. Sasa kuna vitu vimechomeka. Kuna vitu vimeteketea. Ile nimekubariki ni yako. Mungu akubariki sana. Umetwanga kofi. Umetwanga kofi mpaka mbingu zikasikia. So Mungu amekuwa mwema na ametuongoza vizuri. Amen.
Amen.
So tutapata nafasi kwa sababu tumeshukuru na tumemwimbia Mungu. Tutapata nafasi nzuri ya kukaa tuangalie sherehe vile itaendelea, baadaye tutaomba, alafu ndio kama mambo mengine ya kutendeka tendeka. Si ni sawa?
Amen.
Eh?
Amen.
Si ni sawa? Mimi nikifika huku nimefika nyumbani.
Amen.
Kabisa. Kwa hivyo nashukuru na Mungu awabariki.
Amen.
Tafuta mahali vizuri ukae.
Yaani kidogo basi.
Haya haya, ngojea mwenye boma ongee.
Kidogo kidogo. Kidogo kidogo.
Ngoja mwenye boma ongee.
Dakika moja.
Wewe.
Dakika moja.
Sauti moja.
Najua wengi wanajua na wengi hawanijui.
Amen.
Mimi ni bibi yule.
Niambia bibi yule badala ukatembea karibu ona kama. Yaani mimi naambia bibi yule alafu na nani?
Sasa kidogo na story fupi kidogo tu, fupi tu.
Bibi yule kuja hapa.
Mkikaa nitawaambia.
Amen.
Mkikaa nitawaambia fupi tu kidogo.
Amen.
Nataka niwaambie kidogo story fupi mpaka ikaanza vile imekuwa mpaka inakuwa hivi. Kidogo nataka niwaeleze. Kidogo fupi tu. Kaeni chini. Haya kidogo. Vile
We wakukaa kwa kucha kwe kwa kucha kama kwa mkeka.
Niendelee. Huyu ni bibi yangu. Nimeoa ni mdogo kabisa na mimi ni mvulana. Kuja boma hii. Yeye alikuwa Kristo huko kwao. Nikimuoa. Nikamsilimisha mimi kwa Muislamu. Kwa Uislamu wetu
Ngoja nisikie vizuri. Endelea na kusikiza. Amen. Ulikuwa wapi wewe? Sisi tunatwanga makofi. Oh, haya sawa.
Kuna Uislamu wetu, boma hii yetu hii ilikuwa hakuna Kristo na hatakiwi Kristo. Dogo nataka kama sio msikie vizuri. Mimi na kigugumizi mimi. Boma yetu hii ya baba ilikuwa hakuna Kristo. Akikuta hapa hatakiwi kabisa hata kuonekana. Hata kwa bibi yake Kristo wakutana na yeye. Basi tukaishi hivyo hivyo. Na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano ni ule Neema. Neema anaitwa Sawa. Nani? Salima. Amina. Amina huyo akawa mgonjwa. Na bibi yangu ugonjwa huu mpeleke hospitali. Yako na usiku mpeleke hospitali. Akaniambia hapana, huyu amerogwa. Sikize. Huyu amerogwa na wewe pia amerogwa. Hospitali gani? Wewe umerogwa na amerogwa. Sina kinango hakuna. Kuna mganga huko sijini wapi huko, mganga mkali. Akaenda kule. Na dadangu pia naye sasa amejitolea.
Hayuko hapa sasa hivi. Akaenda huko na kataka mbuzi. Mbuzi kafungwa tayari hapo na usiku time sijui. Meme mbuzi hiyo kaenda. Huko wakaenda. Ugonjwa bado. Kaletwa. Itakuwaje? Peke kinango, amerogwa huyu, huyu amerogwa, watu amerogwa, hawajijui. Kuna mganga hapo aitwa Simbawanga hapo. Kali wao yuko mpaka sasa Simbawanga. Ukifika pana nyuki kama nini? Mimi mwenyewe kasai mimi na huyu tukaenda mpaka Simbawanga. Akaa 2000. Shule Katanga Primary School ya Katanga 10,000. Za mtoto wangu huyo marehemu aende hospitali. Hiyo pesa isha mganga Mwalubamba ikaisha. Na Makadara sasa kalazwa. Kapata nafuu. Ana mkubwa wake wa kike huyu marehemu, watoto wake. Sijui kama hapa amekuja, akaambiwa huyu kuna pasta kule jamaa mzuri. Simpeleke. Akapiga simu. Kuna pasta kule jamaa naambiwa mzuri. Sasa mimi nimechoka, nimeagua hospitali nimempeleka kizima na nikamwambia mpeleke. Akapelekwa kwa pasta. Mimi simjui kabisa huyu kama ni pasta. Basi sijamuona. Akapelekwa. Vipi? Anaendelea vizuri. Ya vizuri eh. Lakini amesema pasta kukuona. Akasema sawa. Yaani ikifika kanisa kule juu si ya chini mpya hii, ila zamani kule juu. Kama mnaijua.
Viembeni.
Ifika ikakaa pasta haji. Ngana basi kapigia akasema Raja ameenda mbali kidogo. Anakuja jamaa jiboshoni akasema pasta kweli. Pasta huyu kwa vipi? Yule mtoto ni mgonjwa, nakubali akitongozi mtoto apone. Lakini huyu na huyo si pasta. Akakuja. Wewe ndio mwenye mtoto huyu? Akamwambia eh, ni mimi. Ah, sawa, niko na hapa huyu, niko hapa hawa niko nao. Na huduma. Nikamwambia wewe, lazima pesa ngapi? Akasema nikamwambia kabisa nani? Naambia simu na TV zinaandikwa mpaka PB number sijui ndio tuma hii. Wewe sema mimi sina mambo hayo. Mtoto apone, mimi nilipo bure na mimi atibu bure.
Amen.
Mmoja mtoto wake. Wacha apone huyu mtoto. Mimi sina mtoto nyingine. Amen, karudi kazini. Akaa mtoto sasa mpaka anatembea mpaka nikamwambia bwana pastor, mimi naomba mtoto niende nyumbani mwezi wa tatu huu hapa hapa. Akaniambia kule kwa nyumbani ndio penye shida. Sasa nifanyeje? Ni mimi, wewe, mtoto, wewe kwa boma yako. Boma yako ndio yenye shida. Kaambia sawa basi nipe time nibangaize. Akaniambia kama una pesa, mimi ndio mimi na pesa mwenyewe. Gari mpaka huko. Kaambia ngoja kwanza. Sisi tuko family. Twende na ndugu zangu. Na nyumbani huko na ndugu zangu. Na ndugu wengi kawaita. Kawaeleza pastor, hakuna aliyepinga. Ni pesa ngapi? Kama 7,000. Katenga tengo tayari pesa ndizo hizi tayari. Nenda uje nao. Chukua probox nyingine, nimekaa mtamati. Kafuka nao mpaka hapa. Nifika kama saa kama hizi tunafika hapo tumechelewa. Haya maombi pale, maombi, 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 maombi. Tuka kule akaambia pastor, mimi hasa huku ene kanisa gani? Nikaombe. Akamwambia pastor, usiende kanisa lolote. Omba hapo nyumbani. Usiende kanisa lingine. Omba hapo nyumbani. Kama lazima omba hapo nyumbani. Pana mkwaju pale nitaonyesha. Akachukua mtungi akapasua. Akapiga yeye na watoto wake. Anaimba pale kama lazima alikuwa pale kwa mkwaju. Pana mama mwingine hapa.
Amen.
Yuko. Sasa ngoja joto wangu.
Rebeka.
Hebu njoo mama kidogo. Njoo, njoo, njoo. Njoo haraka. Njoo, njoo mama mara moja. Mtoto kamari hapa.
Rebeka. Ah.
Babinza.
Unaogopa nini? Hakuna waganga kuna.
Aba Latina.
Akanipigia simu akaniambia niko mshirika mmoja. Mshirika gani? Bibi ya mzee Joto. Ah, Joto yule mkali. Eh, bibi yake mkubali. Eh, na watoto wake wote. Mpaka niko na yeye hapa. Je, vipi? Akikuta sasa yake anatoka damu, haponi, mwezi wa pili, mwezi wa pili huu. Akasema muombee. Niko naye hapa. Hayo ombeni. Ombe pale. Na baada kanisa la pita hapa akamwona, akaja kanisa akamwambia a hii kanisa ya kampeni, hii ni Mwenyezi Mungu ameleta mwenyewe hapa. Eh.
Amen.
Akamwambia wewe mwenyewe sasa chagua.
Nikampa option mbili. Bwana mtu pale kama umeoa na pale na hapa. Chagua wataka kanisa ujenge wapi? Akasema nitajenga pale. Kaambia ajenga pale.
Amen.
Akajenga hapa sasa kanisa. Ikiwa ni huyu mama ndiye aliingia wa kwanza, wale wengine walikuja baadaye.
Amen.
Tukaenda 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 mpaka sasa dogo kawa sasa ni watu wengi sasa.
Mungu akubariki.
Kwa hivyo bahati mbaya pia vile vile akashikwa na kifo kufa. Hiyo kazi ya Mungu haina makosa.
Amen.
Siku ya kuzika pale kuna watu waliuliza maswali mengi sana. Wakaniambia kama watu walikuwa walisikia
Hata mimi nilikuwa.
niko na mbele ya umati watu wazee.
Tena walikuwa wamekuanukia kweli kweli.
Tuambie mapasta wote wa wote walikuwa kwako. Maana huko pia kuna moja makasa mengi wote walikuwa kwako. Nikasema mimi moyo wangu ni mtahiri. Kanisa iko.
Amen.
Sasa nikisema mimi bado kanisa iko.
Amen.
Hata kifa yeye mwenyewe bado kanisa iko.
Amina. Amen.
Haito.
Amen.
Nikaulizwa na mbona wewe ni Muislamu? Nikasema ni sawa. Mimi nimesoma Kiislamu kidogo, sijasoma sana. Lakini mimi mpenda kanisa pale.
Amen.
Kanisa ile kingia watu 20 wakiomba pale, wakibarikiwa, tunagawana sawa watu hao basi. Ujue hiyo. Watu 20 wakiomba pale, wakibarikiwa, nagawana sawa.
Eh.
Sasa hao ni 20, ni kwa nusu nusu yao. Si mbili na nyingi. Watu hao. Kwa hivyo iko pale haiondoki, ile iko pale, iko pale, iko pale.
Amenimaliza.
Na ninaomba hata hiyo ya mawe ya michanga. Ikawa ndogo kabisa. Lakini sasa hii pia imekuwa ndogo, utaona watu kwa wingi. Mimi huyu ni bibi yangu. Kulikoni mimi nakuja kwa bishop kwa jana kwa jana kwa bishop jana. Kuja huyu. Huyu ndiye bibi yangu mimi. Lakini kuna kitu kingine ambapo juzi alinikosea. Na mimi nataka nikisema hapa hapa.
Sema kwanza hata na bishop.
Ajue nimekosea mimi. Mimi sina siri. Mimi nimetahiri moyo wangu huu
Kabisa.
Amen.
kabisa. Hapa na mdogo wangu wa nyumba hii. Mtoto wake ni mgonjwa. Haponi. Akaniambia mtoto ni mgonjwa. Sijui nini bana Tumani. Hii ni majini yetu, sijui ni ya watu. Nifanyaje? Nikamwambia mwite bishop akuje. Akamwambia mama majini. Akakubali. Akasema sawa mwite. Akuje maana la. Sisema kule mara kwanza kazi yangu nini, mtoto wangu haponi, mwenyewe shida. Kaambia mimi na bishop akuje. Kaambia huyu usiku bwana. Hawa anasema hawaoni mwangaza mzuri. Sasa zimefumba majini, sijui mapepo, sijui mafungo hapana. Lakini mimi nimeongea naye nikamwambia nimwite bishop akuje. Aje ombe haya maneno. Mimi na huyu tu. Ama hao wenyewe kama haiwezekani basi walete mganga aganue majini. Yule aliniambia alete mganga. Hapo ndio mimi nilikoseka mpaka sasa hivi. Ndio naripoti kwenu. Sikizeni vizuri.
Amen.
Mimi simonee huyu.
Amen.
Mimi sikusikia raha.
Amen.
Nikamwambia kwa nini bishop hawezi omba majini, akasema bishop kuomba anaweza kuomba ikakufa. Lakini wale wachawi kusema tena mingine yani ingia tena. Kaambia tutamwita. Akasema vile wale wana pesa kwa mganga wao, watu walete mganga wao. Wangoje madudu. Mimi sikusema kitu, nyamaza.
Amen.
Nyamaza, nikaita nikakuja. Nikapiga tena simu bishop. Leo hapo kulikuwa kuna mkutano wa kuleta mganga aje. Nilimwambia kama ni mrongo atasema. Akaniambia sisi hatuko huko. Kwa nini nasema hivi? Sema hapa tuko watu wengi. Haja hapa kwa madhehebu mengi. Na boma si yangu ni ya watu wengi. Kwa hivyo tumeamua hata mimi nitachanga mimi. Huyo akakasirika. Aje mpango kufanya nini? Nikamwambia juzi, nikwambia wewe juzi. Sasa mimi si bado. Wewe mwenyewe. Katika nini? Mimi na wazimu, naomba huna wazimu. Kwa mimi na wazimu, mimi ni wewe. Sasa hiyo kitu mimi ni uti. Na mimi sema kanisa roho. Tuka hata vile nimepiga simu huyu akakata simu, akasema huyu hakuji. Kwa nini hasa mbona haji kwa sababu gani? Nikamwambia amefika hapo katikati kuna maji wanakuja.
Amen.
Mimi nimetahiri moyo wangu mimi.
Amen.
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 Ilikuwa zamani mimi waganga hata wa wapi namjua. Mimi hata mganga wa wapi namjua wa kila kitu.
Wamjua.
Lakini sasa hivi mimi na miaka 3 mimi.
Amen.
Na hapo mimi mambo ya mganga kwangu mimi siwezi usiniambie. Hii shamba hii unaiona.
Kwanza pale mwisho mpaka huko kona, hii shamba ni moja. Hii shamba iko na kesi mpaka sasa, bado kesi bado ipo. Hii shamba hii kubwa mpaka kule kote kunyang'anywa. Lakini nikasema kama ni haki yetu, itakuwa haki yetu.
Amen.
Wenzangu wakasema, wakaambia tulieni. Sitaki mtu aende kwa mganga wala nini, kuroga wacha aroge.
Amen.
Ile hii shamba ujue ina kanisa kwanza.
Amen.
Kanisa sio mangwe.
Amen.
Hii ni kanisa. Hawa wacha mambo yao, lakini nyinyi ndugu zangu tulieni.
Amen.
Nikwambia 2,000 nipatie. Maki kwa chifu, kwa DO, kwa DCI, mpaka kwa DCI, DCI kabisa, kwa DCI hapa nilipelekwa sisi. Kwa kule na nitishie maisha, kaambia usinitishie bana.
Amen.
Usinitishie kabisa maisha.
Amen.
Kapelekwa. Kuna mama alifanya vitu vyake pale na subiri namuona hivi akifanya. Namuona. Hebu niende na mtu nimwambie njoo tuko vile tuko peke yangu. Ana mama enda hivi, mama enda hivi. Kaambia wewe fanya unavyofanya, lakini haki haizami.
Amen.
Mpaka saa hii tuko na barua yetu ya mahali. Sasa
Amen.
kutoka DO. Lakini mimi mganga wangu ni huyu. Sasa mganga mwingine. Litakalofanyika nenda kwa huyu. Sio kwa mtu mwingine. Na niwaambia hii kanisa kama ni kanisa ya urongo basi shamba itaenda. Lakini kama kanisa ya kweli hii, shamba iwe zaenda.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nimsamehe. Sio mambo hao tena. Kuja mbio na kulia. Mambo hao tena. Kabisa. Nimsamehe. Kwa hivyo karibuni. Mimi nimebaba hii nilitoa hapa.
Amen.
Hii kijengwa ilikuwa mwisho ni pale. Hii kule mbele kwenda na pia tukakuambiwa ile mapepo watakuivunja. Kwenda kule mbele tena. Sasa pia mimi naomba tu pia Mwenyezi Mungu abariki iwe kubwa.
Amen.
Karibuni. Ni hayo tu.
Amen.
Amen.
Ni speech nzuri. Yaani ni maneno mazuri. Na nimependa. Si mnajua hata huyu anapenda kwa uwazi kama yeye. Sasa yeye amefungua moyo wake. Kwa hivyo wakati mwingine akikwambia pima ile kitu kwanza.
Amen.
Pima ile kitu. Kwa hivyo ni mambo mazuri. Na mimi naweka ahadi hapa.
Amen.
Unaona nimesimama kwa hii madhabahu.
Amen.
Naweka ahadi hapa hapa.
Amen.
Unaona hii haitakuwa ya udongo.
Amen.
Haitakuwa ya udongo. Si mmekuja nyinyi wenyewe mmeona?
Ndio.
Mmeona? Nataka nini sasa? Pesa. Nataka nini?
Pesa.
Nataka 5 isifike mwezi wa 8.
Pesa. Amen.
Amen. Na mimi najua nikiongea na nyinyi mnanipatia.
Ndio.
Na mimi pesa ninajua inatoka kwenu.
Amen.
Hakuna mahali kwingine pesa itatoka.
Amen.
Nataka pesa. Toka nikitoka tu hapa, hakuna stori zingine kule, ni hizo.
Amen.
Mpaka tupajenge pawe vizuri.
Sawa.
Hii kanisa ya juzi. Kama tuseme ni ya juzi ni mpya. Kuna makanisa mengi huku mengi sana, kila step kanisa. Lakini ujue pia kumbe hao pia mapadri pia kumbe pia nao vile vile hapendani.
Amen.
Hawa mapadri sijui, lakini huku ni vita.
Hata huko Mombasa.
Amen.
Yaani vita. Hapo na mahali upate padri mwingine anahubiri aki bwana mwenzake.
Ni hivyo.
Mwingine. Kuna watu hutumwa hapa we wazee, eti mimi ni mgonjwa, kuja kuombewa, kumbe ni mchawi ametumwa, nenda ukajaribu. Wakifika hapa wanaanguka wana mgongo. Mtu asiseme hii ni ya udongo hivi yaanguka hivi, lakini ni kanisa kama kanisa nyingine vile zilivyo. Maana mimi kuja pale Jumapili nikasema kule siendi. Maana saa nyingine na watu watoka mbio nafikiri umeingia majini. Watu wafukuza na mbio. Nikasema mimi mibovu nakwenda kule. Nikaangushwa. Unaona mzako hivi amekuja. Mama Kimena kwa wapi? Kumbe hajakuombewa, amejaribu kitu chake. Lakini ataanguka hapa atafanya mbele kana kifafa. Sasa kumbe kanisa si lazima iwe ya ghorofa na vioo.
Haya, ameongea bana.
Karibuni.
Haya. Washirika nyote mko hapa?
Washirika nyote mko. Kuna washirika wengine huko nje?
Yote ndani.
Hebu ingieni, nataka niongee na nyinyi. Hata hiyo ngoma mueleta tu. Leta hapo. Ah, venyani venyani. Kuna wengine pale hawasikii. Nataka tuingie, nataka niwaongeleshe dakika 5 tu.
Purity. Ingia ndani.
Haya. Alikwe Yesu.
Amen.
Amba alikwe Yesu. Amen. Natamani niendelee lakini huko. Sasa naongea, nadhani hakuna mtu ambaye asikii Kiswahili.
Hakuna.
Si ni kweli? Nasema hivi. Unaona mzee wa ule ya ile boma ameongea vitu vingine vya hali ya juu sana.
Amen.
Ametaja mpaka sasa kitu ambacho kimenifanya mpaka niongee na nyinyi ni kuhusu makanisa. Ni kuhusu mapasta. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kitu cha kwanza, pasta kivovote hapendi pasta mwenzake.
Amen.
Sijui huyu Gladys. We, hebu niambie mshirika wako atoke hapo usikie ameenda kwa mtu mwingine, unasikiaje?
Sasa yeye mwenyewe amependa.
Ah, we lakini unasikiaje kwa roho yako?
Nasikia uchungu.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Mshirika usiwe kule town watu tunasema washirika wanaitwa malaya wa makani. Malaya wa makani. Kila mahali unataka kwenda kujua na haujui hiyo madhabahu imetanishwa na nini. Haleluya.
Amen.
Haujui hapo mahali kumezikwa nini. Na wewe unaenda unabeba maroho alafu unaleta hapa. Unampatia kazi ngumu yule anayeomba hapa. Na usifikiri kule kutangatanga ndio kufanikiwa. Ni kama vile umetangatanga kwa waganga, ulipona? Kuwa na msimamo wako. Kama ni Jerusalem, baki Jerusalem.
Amen.
Hata iweje.
Amen.
Hata wewe unapitia changamoto gani?
Amen.
Mungu akikuona msimamo wako. Mimi huwa nasema hivi kule Mombasa. Mimi sikupewa huduma ya kuuzia watu maji, chumvi, wala vitambaa, wala udongo, wala misumari, wala maleso, wala madera. Kitu nilichopewa ni kuwaombea watu, maana sio mimi nabariki, sio mimi ninaponya, ni Mungu mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Nikikuuzia maji kwa roho yangu najua kabisa mimi nimekuuzia maji, lakini si kwamba maji yanaponya. Nisipokuwa nimekuuzia nikijua mimi ndo nimefaidika kwa sababu ya pesa yako. Lakini kwa roho yangu nimekwambia wewe utapona, na mimi ninakula ile pesa, lakini ndani yangu ninahukumika, maana najua maji haitakuponya, najua hicho kitambaa kitakuponya. Sasa sikupewa hiyo huduma ya uongo. Mimi ninasema hivi, afadhali siwezi kukudanganya kwamba ama nikupatie unabii wa uongo ndani yako na kitu sijaonyeshwa, hiyo sitaki. Nataka aje? Nataka nikisha kuombea Mungu kwa imani yako wewe mwenyewe na msimamo wako, atajua yeye mwenyewe vile ambavyo unamngojea kwa hamu na gamu, eda ni magonjwa, eda ni kazi, eda ni ndoa, eda ni safari, mahali popote Mungu atashuka kwa sababu ya imani. Angalia roho inayotenda haki. Hebu niulize, wewe unaenda kununua vitu kwa kanisa ama unaenda kufundishwa madhabahu, mchawi naye anafanya vitu, mganga anafanya vitu kama vile vile. Sasa kuna uchawi umeingizwa makanisani, kuna uganga umeingizwa makanisani. Maana Mungu si wa kuuziwa vitu. Vitu havivunjwi na fedha. Wacha nikwambie, vitu havivunjwi na fedha. Na kutoa sadaka ama fungu la kumi ama kutoa chochote, si kwa kulazimishwa na pasta, si kwa kulazimishwa na mshirika, si kwa kulazimishwa na mhuduma, ni hiari yako na moyo wako. Ukitoa kama unalalamika, hata nikuombee, hata nikukunyili, ni hare juu ya kichwa, na umetoa hiyo kitu kama hautaki, sidhani kama hata nikikuombea vipi utapona, kwa sababu roho yako haikuwa iko radhi ya kumtolea Mungu. Amen.
Amen.
Na utapona.
Amen.
Na tatizo lako litaisha.
Kila kitu chako kitaisha kwa sababu umeweka imani kwa Mungu. Kama Mungu amekugharamikia pumzi wewe leo, ni kitu gani Mungu ambacho hawezi kukufanyia? Eh? Huo uhai wewe umeununua? Umepewa na mganga? Umepewa na pasta? Haujatoka kwa pasta. Yule Mungu amekupatia uhai leo, ukimwamini yeye kwa sababu ya kwamba wewe mwenyewe unamwamini yeye na unamuomba yeye. Hakuna mtu anakupiga vita na umemwamini Mungu, atakuacha hivyo hivyo, atakuita wewe mchawi.
Amen.
Maana atajaribu na atashinda. Sisi tumeitwa wachawi Likoni. Sisi tumeitwa madeveloper, lakini tunajua ya kwamba ni kwa sababu wamejaribu kila mbinu. Kitambo mchawi akuite mchawi, ujue amekujaribu na ameshi. Ameambia wakuu wake na wameshi. Ndio maana nakubandikiza wewe ni mchawi. Unajua mchawi huwa haamini Mungu. Anaamini kwamba wewe ni mchawi mkubwa kumliko. Hivyo hivyo. Akishindwa na wewe, anaamini wewe una nguvu kumliko. Hajui mahali mpaka anaweza kwenda kuambia wakubwa, kwani huyu aliingia shimo gani? Na kumbe hauna, kuna mahali wale ulienda. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu imekufunika. Neema ya Mungu imekufunika. Wanakutafuta kwa vioo, kwa maji, kwa mabakuli, kwa mairizi, kwa matunguri zao za kivuli, lakini hawakuona.
Amen.
Baki na Mungu, utakuja kunipatia ushuhuda wewe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo usio mtu wa papara papara, kiguu huku kesho kule. Alafu huyo pasta hakuwa anakujua, malaya hata akushughulikie. Umekuja hapa umeelezea shida zako, umeombewa, umeanza kupata ufahamu, umeanza kushikilia Mungu, unakuja kanisani, jipasta ama washirika. Unajua ile hata si kanisa, mbona huko unaniambia wakati nilikuwa sijaokoka? Mbona huku nifuata wakati nilikuwa sijaokoka? Umeniona naingia pale unaniambia si kanisa. Haya, jenga lako ni japo kwako. Hana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo usidanganyike. Wewe ni wa muhimu katika maisha yako, lakini usidanganyike na wanadamu.
Amen.
Fata Mungu mahali ambapo Mungu amekuelekeza. Usiende mahali kwa sababu umefanya kuambiwa. Fata Mungu mahali Mungu amekuelekeza. Hata kama umeambiwa mahali, lakini ukienda ukisikia moyo wako unapata amani, mwingine asikung'oe hapo.
Amen. Amen.
Umeelewana? Umeelewana? Hiyo nimeongea kwa sababu ya vile huyu mzee vile ameongea. Ameongea kama mtumishi tangu mwanzo na hata mwisho. Hata ile swala la yule mganga ameliongea. Sasa ni kama bibi yake hakumuelewa vile ambavyo yeye alisema. Unaona? Kwa sababu yeye alisema kwa nini tusimuite bishop na hao watu wanataka kuita baba. Hao wacha waite. Sasa unajua hiyo akafikiria kwani huyu ni vipi? Lakini najua hiyo yeye mwenyewe pengine alirespond vingine. Lakini sisi hatuwezi kuzuia mtu kutaka kuita mganga. Akitaka wale watataka kuita pastor, sisi tuko. Sisi hatuitwi na pesa. Amen.
Amen.
Tunakuja tunafanya deliverance. Tena hiyo siku tutakuja wengi sana.
Amen.
Eh? Tutakuja kufanya deliverance hapa na majini tutayang'oa. Na maroho tutayang'oa.
Amen.
Eh? Na wachawi tutawakamata.
Amen.
Eh?
Amen.
Tutawakamata viporopa. Na unajua mimi si muoga.
Amen.
Mimi huwa siogopi. Lakini naweza kukukamata kwa jicho lingine.
Amen.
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 Ni vile mlikuja mkapoa, lakini pale wakati pale walikuwa washaanza kuteketea. Mlipopoesha huo moto wakapata nafasi, lakini uleteni tena.
Amen.
Amen. Kwa hivyo sisi tuko sawa. Tuko sawa kabisa. Mkipanga kutwita twiteni, lakini kama wamepanga wenyewe imani zao ni za waganga, waachieni wafanye kile ambacho wanataka. Sisi hatuendi mahali kwa kupigana. Sisi tunaenda mahali wakati watu wameridhika.
Amen.
Wakiona imani zao za kukuleta waganga, waache walete waganga. Lakini kitu ambacho nakushauri tu, mganga haruhusiwi kuingia wapi? Anaweza kuja kuweka madude yake.
Amen.
Na nyinyi washirika hapa mtamtetea Gladys wakati kama watu wameleta waganga wao. Manake kanisa, hata serikali, ushasiwahi kusikia ati hata kwa serikali ati mganga ameruhusiwa kwenda kanisani? Unitajie leo, ama ushawahi kusikia kwa news? Hakuna. Mganga ana dhehebu lake na majina yake. Huwezi kusikia Muhindi ameingia kanisani. Anaingia wapi? Kwa wale. Lakini kuna Wahindi wengine wakiokoka wanaingia wapi? Hata waganga wengine wakiokoka wanaingia wapi?
Kanisani.
Yeah. Hata pale kwangu kumeokoka waganga wengi.
Amen.
Kumeokoka wachawi wengi. Lakini mganga hata anataka kuja kuagua kanisani, hapo ndio hiyo kanisa inarogwa.
Amen.
Mtakuja hapa pastor uone miguu iko juu, kichwa chini.
Lakini sio hii.
Amen.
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 Na kama watakuja kiwangawanga, mtakuja kumpata hapo kwa madhabahu wameji.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Mtaweka huo moto hapa ndo tuende, si ndio?
Amen.
Mungu awabariki sana. Tukishamaliza, hiyo kila kitu nini wamepumzika.
Mimi na kitu kimoja.
Yeah.
Lakini ya pili kwa niko huko. Na ile sakasi iko hapa naiona ni kubwa. Kuna watu wanakuja hapa wakiombewa. Huyu ni bibi yangu mimi huyu. Lakini ikifika usiku pia naogopa kumkushika, maana pia ameminyana na watu. Ameminyana na watu mpaka sasa naona wacha alale.
We basi basi. Basi.
Sasa msidili kumwombea. Maanake wakati atakaposhinda na wale watu, hata wewe utaia, maana kuna vituko mimi naviona.
Amen.
Msidili kumwombea.
We Sijaicheka sana hivi tafadhali.
Kuna watu hapa kila aina.
Amen.
Ai. Huyu mzee kumbe anachekesha bana.
Vitu mimi naona. Hata inafika mahali mpaka Maanake
Ah, leo ni lazima tuwaombee. Leo lazima tuwaombee ndio tuwaombee. Tutawaombea, tutawajaza moto. Tumekuleta moto.
Amen.
Tumekuleta moto. So asanteni, wacha tuandae sherehe yetu. Sijui mmetuandalia nini. Najua wageni hawaulizi, lakini mimi si mgeni.
Bei Elisha.
Mimi ni mgeni kweli? Si unaona nimekuja na nikakaa kwa madhabahu? Mimi si mgeni.
Chai nyingine
Na unaona tumekuja wengi, tumewaharibia budget.
Huyu mama huyu, mimi ni nyanya huyu. Alitoka damu sijui miaka 4 huyu. Mpaka dogo ndoa ivunjike. Lakini damu hiyo ilikuja
Amen.
Huyu alikuwa bwanake, yani mpaka akamfukuze. Alipokuja kwa yule bure. Baadaye akasema mimi pia mimi naokoka. Akaokoka. Lakini tena baadaye akapinduka tena. Nikamwambia basi muache. Lakini mama ni mama yake na nusu. Mama ni mama yake na nusu huyu mama huyu.
Amen.
Usimuone hivi.
Amen.
Nawaamini.
Alipigwa vita huyu kanyage, yeye akasema ni wewe ni mimi ndio hivyo.
Amen.
Mama wewe
Niliona imani yake. Mungu akubariki. Unaona vile Mungu amekupatia hiyo neema.
Unavyo tuko ya kuchunguza.
Ya kurambuzi.
Kwa mama pia naye anapongezwa mama. Mama mzee sana. Mzee lakini weza bwana amekuja asubuhi mpaka osha vyombo. Ni mzee lakini akambia mimi nimeokolewa na mama. Analeta maji yani mwenyewe penda kwa mwenyewe maji mwenyewe anasema hapana. Mimi imani yangu iko kwa huyu mama.
Amen.
Amen.
Jamani.
Yaani mama mzee ambaye hapa sote kama za mara mbili mbili. Lakini anakuja na maji yake na kukaa. Mwambia mama sema hapana, mimi baba yangu alikufa.
Umesikia miujiza jamani?
Mimi nikufa pia lakini mama ndiye amenitoa mimi mahali ambapo sasa mimi na afya sasa.
Unasikia miujiza?
Amen.
Lakini sasa watu hawapendi. Na ndio tojai kwanza. Hadi ndio watu wengine pia.
Mungu awabariki. Angalia mama.